My people, welcome back to my channel, guys, and thank you so much for the love and thank you so much, guys, for always supporting the channel. Asanteni sana. Laura, anaitwa Laura Ohero. Thank you so much, thank you so much, Laura. Kuna watu by the way wamekuja wakisema ni wewe umewaleta kwa hii channel. Thank you, thank you so much, my sister. Thank you, thank you so much by the way. Na by the way ukileta mtu kwa channel yangu, mwambie tu aseme ni wewe ndio at least ni ku appreciate kwa kunisupport by the way. Thank you so much, Laura, and thank you, thank you so much. Okay, so guys, asanteni sana kwa support. Asanteni sana sana sana. We mumenizoea na hii jacket ya pink, but ndio iko na joto. Niko na mop but hii ndio iko na joto. Alafu tena nika size si kubwa sana and iko tu, I mean, si kubwa sana hivyo. That's why mnaniona nayo kila wakati. By the way guys, kuna baridi, like kuna baridi tu like proper, ile baridi kali. Ushaisikia ile baridi kali? Kuna baridi sana. So guys, nilikuwa nawaambia aje? Nilikuwa nawaambia hapa, unajua hapo Kenya tumezoea at least unajua, tuseme kama unataka dem ama kama unataka kuchunguza dem umuoe, ama kama maybe unataka kuchunguza chali, tuseme maybe chali amekukatia na unataka kujua huyu ni mtu aina gani, anakunywa pombe, anafanya nini. At least hapo Kenya tunakuanga na time ya kuchunguza mtu. Imagine hapa hakunanga kitu kama hiyo hapa, na that's why unaonanga most watu, mtu anaweza fika hata 40. Tuseme ulikuja hapa ukiwa single, uko ma 19 na uko ama maybe hata 16 na uko, imagine unakaa hata unafika 40 hata 50 bila mtoto, bila anything, unaona? Or maybe kama we ni dem uko na mtoto but hauna bwana. Yani inakuanga ni hivyo guys. Hii country, I don't know kama kuna country ingine kama Marekani, but hii country iko tu dunia yake guys. Yani hey. Unajua Kenya unaweza ona maybe kadem kanauzanga smoky ama huyu dem anakuanga ameajiriwa hapa, alafu tena maybe mnaweza mka exchange numbers ukitafuta huu dem hata kama ni jioni mnaweza mkameet, hata kama ni saa ngapi mnaweza mkameet. Yani hapa watu guys wako busy, yani mtu ana time ya kunini ya kutafuta dem, mtu ana time ya kutafuta bwana. Yaani watu wako very busy design ingine mpaka wanazeeka wakiwa masingle, wanazeeka wakiwa masingle. Na ndio unaonanga aje, na niliwaambia hapa kupata wife material hapa by the way inakuanga very hard. Nikawaambia ndio maana mnaonanga mademu wenye wako hapa, mtu anakaa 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 anaona he, hapana, ana import bwana kutoka Kenya. Ama chali anakaa anakaa anaona he, hapana, mtu ana import bibi kutoka Kenya, asema he, wacha nijitafutie Mkenya nijilete, wacha nijitafutie hata kama ni Uganda nijilete. Unaona inakuwa hivyo sasa. That's why mnaonanga watu wakileta mabwana hapa ama wakileta mabibi hapa ni juu ya hiyo story, kwa sababu kitambo ukae na mtu umsome ni ngumu. Tuseme we mwenyewe uko busy, huyo mtu mwingine naye ako busy, maybe time wewe uko available, yeye hayuko available, cause bills hapa niliwaambia vile zinatupelekanga mbio. Imagine watu hawananga time hapa aki, like hawananga time kabisa. Niko na more than 10 friends wenye wako single guys, wenye wako single na wako ma 40s na huko like wanaelekea ma 50. Mpaka mwingine juzi alikuwa analia na niambia, "Kikendi, imagine nilikuja hapa nikiwa 17 years." Huyo dem alikujanga hapa akiwa 17 years. Sasa hii imagine ako 45, ako 40. Yani alikuwa ananiambia, "Kendi, mi natafuta mtu tu hata wa kunipea mimba tu peke yake, hata sitampeleka child support, mi nitajilelea." Especially ladies hapa guys wana yani mi sitaki kuingililia madem sana, but honestly hapana, yani tu kupata bwana hapa ni ngumu, kupata bibi hapa pia ni ngumu, ni ngumu sana, like ni ngumu. Mi mpaka niko na mabeshte for example sasa huyu jamaa niliwaambia tulikuwa tunafanya naye group home. Imagine huyo jamaa ako na 60, alikujanga hapa, aliniambia alikuja hapa akiwa na 20 years. Imagine ana bibi, ana bibi, aliletanga Nini aliletanga dem kutoka kwao huko West Africa, akakuja hapa, si niwaambia vile watu wanaadvisiwa vibaya, wanahepa, akahepa akabaki peke yake. Sasa huu mzae anaishingi imagine peke yake, ana mtoto, ana anything, ana kitu yoyote. Yani hapa I don't know guys, yani nchi iko tu, yani iko tu dunia yake. Unaona, si vile unaweza ukasema he, huyu chali yenyewe ameajiriwa na hii kampuni, naweza enda hapo nimuone, naweza mtime akitoka kazi. Yani hapa watu he, kai he. Na ukipata wenye wamewania hapa, mtu ameoa, maybe ameoa roommate, tuseme mwenye ameoa hapa, maybe ameoa roommate ama maybe walikuwa wanakaa pamoja, unaona hii kushare nyumba nini nini, wakamaliziana kuoana by the way, wakamaliziana kuona. Ama upate maybe mlikuwa mnafanya kazi na huyo mtu, tuseme kwanza sana sana group home, nilikwambia mnaweza fanya na mtu hata shift tatu zinafuatana, unaona. Sasa hiyo 24 au mtakuwa mnafanya nini? Ha, unaona, hapana, huyu mwenye ako karibu mi wacha nichukue yeye. Maisha inakuwa hivyo because una time. Tuseme ukitoka nje maybe unaenda shopping, tuseme ukitoka nje maybe hata unakimbia, yani hapa tu in short watu hawana time ya kukatiana ama ya kukatiwa, they don't have time kabisa. Unaona, hawana time kabisa. Alafu ubaya wa Marekani by the ujuangi hata ujuangi ukizeeka, ujuangi maisha ikisonga, ujuangi miaka ikienda. Kama most of my friends wananiambianga, yani mimi he, ananiambia hata kama mwingine aliniambia ni mamake alimpigia simu akamuuliza, yani wewe unajua umepita 40? Aliniambia yenyewe mimi nilikuwa nafikiria bado niko 30 ama maybe niko 20s. Like I don't know. Yani hapa watu akili zinakuanga hivi guys, juu ya bills, juu tu ya vitu mingi, mpaka una time ya kufikiria vitu kama hizo. Hauna. Hauna kabisa. Especially madem. Kwanza sasa, na ndio maana unaona sometimes dem akipata chali tu mahali anataka amkatie. Na by the way hapa ufanye tu mistake. Sijui kama mnawatchingi nini inaitangwa aje? Inaitwa paternity test. Court, hiyo court ya watoto hiyo ya hapa ya Marekani. Unapata mtu amepeleka mtu koti, eh? Dem amepeleka machali kama nini, kama 10 koti. Anaambia koti yenyewe mimi sijui nani ndiye baba mtoto. Cause dem like alikuwa so desperate, anataka kuolewa, anaenda analala na huyu, anaenda analala na huyu, analala na huyu. Sasa alishika ball, najua alishika ball ya nani. So wote wanawekwa hapo 10. 10 wapimwe DNA, mtoto ni wa nani? Unaona? Mtoto ni wa nani? Cause like wana, I don't know. Yani wako too desperate kabisa kabisa. Juu alafu tena hapa mademu wanafikirianga nikilala na mwanaume akinipea mimba hatanioa. Unaona? Anajuanga tu koti like kuna vitu koti ita nini italazimisha, but unajua sasa huwezi force love. Okay, koti itamforce kulea mtoto, yes. But sasa atakulelea mtoto na atakuacha hivyo. Kama hakupendi hakupendi. Sasa analeta hapo 10. Wanapimwa wote. Imagine kuna mwingine aliletanga hapo 10, hata hakuna baba ya mtoto. Hakuna baba ya mtoto hapo. Sasa akaambiwa aje, do you have more? Uko na wanaume wengine unaweza ukaleta, akasema yes I have 5 more. Nitawaleta. Wengine wangapi? 5. Unapata dema anaweza lala hata na wanaume kama hata 5 kwa siku. Unaona? Anajaribu tu bahati nani atamuoa. Alafu kitu ingine hapa chali, ufanyie dem tu jokes. Tuseme umepatana na dem, hata kama umepatana naye hapo saa hiyo hiyo mwambie mi naweza nikakuoa. Hiyo ni jokes wewe umeongea, but yeye amechukulia ni serious. Yeye amechukulia ni serious. By the way, Marekani marriage it's very difficult guys. Yaani kupata marriage like mtu mwenye anaweza akakuoa. He. Uambie demu utamuoa hapa kwanza, hawa Black American hata atakupea nini inaitwa aje, atakusainia nyumba ama akusainie gari, akwambie kaanga na hizo kwanza ukifikiria, because it's really hard. Ni ngumu hapa kupata mwanaume mwenye like ako serious anataka kuoa. Niliwaambia hawataki.
Hawataki hata umlete hiyo nini kwa mdomo, hataki cause ana yani like zangu. That's why niliwaambia tuseme by the kitu inashikanga watu hapa sana ni kazi. Ukishafika Marekani tu hivi na upate kazi, that's it. Maisha yako by the imekuwa hivyo busy. Imekuwa sasa hivyo busy kabisa. Tuseme umechukua shift ya 3 to 11 for example. Yani every day 3 to 11 uko kwa hiyo job. Unaona? Alafu at least maybe unahitaji time yako ya kulala. Na niliwaambia hapa kusurvive lazima ukae na two jobs. Lazima tu yani ukae tu na jobs mbili by the na either way, like I don't know. Sijui. Because hiyo kazi moja alafu unafanya 40 hours, I don't think itakulipia bills zako zote na ikulipie rent na uvae na ukule na ukunywe kama binadamu, sidhani. Na uendeshe gari, I don't think so. So na either maybe unafanya overtime ama uko na job ingine. Na either hiyo kazi yenye unafanya inakupea more overtime, like inakupea overtime kabisa. Kuna pesa ingine unaongezea more than hiyo job moja unafanya, because you can't survive with one job. I don't know guys, I don't know. Mi wale watu wote nimejua Marekani, kuna wengine hata wako na 3 jobs. Sasa mtu kama huyo utapata wapi time ya kwenda kukatia dem? Utapata wapi time ya kwenda kutafuta mwanaume? Mwenye ako hapo ndio utachukua. Akae ni wa wenyewe, akae ni nini? Huyo mwenye ako hapo ndio utachukua. Yeah, so kuna hao mademu mmeniambia wacha kulinki bwana wako na mademu. Guys, acheni niwaambie. Unaona hizo nini tunakuanga nazo Kenya, hizo mauchungu uchungu za sijui za I don't know aje. Mimi wangu basi niwaambie anakati wangu kama tuko naye hapo, tumesimama naye hapo. Unaona? Hadi wengine wanakuja wanakupea, wanakuambia unajua nini, mimi niko na kila kitu. Nitakupea everything, hata nyumba ukitaka, but tushare bwanako, tushare bwana yako. Hapa hakuna ile story ati unajusha sijui nini, utajusha mpaka utashikwa na pressure basi. Sasa unazushia kina nani? Black American? Ama yani unazushia nani? Na mwenye kwanza unazushia hata akisimama hapo mkiekanishwa, yeye mwenyewe anakaa siafu. Ushaona ile aunt? Ushaona aunt? Alafu yani amejitengeneza mpaka unajiangalia unaona we ni kama sinema kwake. Na huyo mtu ndiye sasa anakuambia nataka bwanako na namtaka na namtaka. Utadu? Utafanya aje? Utaanza hapo kupigana na yeye alafu mpelekane kotini ama mtaanza kupeana hapo maslaps. Hizo ni vitu si by the way tumezoea. Especially tuseme kama bwanako ni mtu wanaona ako na kakitu, wanaona anafanya kazi poa. He, kama ni vita basi wewe sasa kaa ready. Yaani utakasirika ukasirike mpaka sijui mpaka aje. Yeye mwenyewe by then ndiye atachoose. Na niliwaambia nikawambia mtu wa kuenda ni wa kuenda na mwenye si wa kuenda si wa kuenda. Sawa? Mwenye wa kuenda ni hakuna ile design ati sasa unakaa hapo umeweka bwana hapa vile tunafanyanga Kenya. Hey. Tena bwanangu mi ni mtu wa mashughuli. Mara ako si mnajua tu ami. They don't hawakaangi place moja. Mara ako Mexico, mara ako sijui wapi, mara ametumwa wapi, mara ametumwa. Sasa huyo mtu surely utamnini aje? Aje sasa? And then by the watu, kuna watu wengi by the hawajui hiyo namba ni hiyo namba by the inakuanga tu hapa kwa description. Ni business number, sio namba yake. I think most of you mlikuwa mnafikiria ni namba yake, like namba yake. Hapana, namba yake ni hapa Marekani, hata si ya Kenya. Sio mnaona ni ya Kenya. Sio mnaona ni ya Kenya. Hiyo ni business number hiyo. Siwezi peana namba yake online. Mimi si nini. But yenyewe asanteni sana kwa advice though. Asanteni sana, si ndio? Yeah, so tumesema hapa maisha inakuanga hivyo. Unapata mtu okay, guys, for example, mi na that's why niliwaambianga aje. I don't know kama mnashikanga advice zangu ama, but unajua ukifika hapa ndo utakutana sasa na reality yenyewe sasa hapo. So ukikuja tu hapa tuseme, especially tuseme uko 20s there, aki usijitupe group home on the spot. Yaani usikuje tu ukijitupa group home on the spot. Sawa? Ukikuja hapa hata fanya kazi kwa store, fanya kazi tu mahali una meet na watu wengi, ndio at least uenjoy your youth. Uenjoy tu ujana wako. Kuna watu baadhi wako hapa walikujanga wakiwa young, but yani hakuna kitu wameenjoy hata hivi.
Because walikuja wakajitupa kwa makazi straight. Ama hata utafuta tu roommate, mushe hizo nini, mshe hizo ndio at least upate time yako pia. Unaona? Upate time, ama hata uingie shule, shule pia utapatana pia na watu wengine wengi sana. But ukikuja hapa uanze kwanza, especially ukiingia group home. Unajua group home hawakuachangi upumzike juu hawana wafanyikazi. Watakuwa wanakuitia masaa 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 masaa. Utafanya kazi utashtukia uko 30. By then si uongo, utashtukia uko 30. Ukaokae tena uko 40, uko single. Wewe juu ulikuja hapa ukiwa 20 unafikiria wewe bado uko 20. Mnasikia kina nani? Ukikuja hapa fanya kazi hata kama ni kwa store. Ukifanya kazi kwa store, niliwaambia kuna nini, especially young, ya, watu young tu, tuseme kwa ma 20s huko. Ukikuja tu hapa ukishaingia kazi, niliwaambia bado gava hapa kuna nini, kuna scholarship wanapeanga watu. Unasomea hata kama ni nursing. Usikuja hapo uanze kazi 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 na una anything. Kama uko young, utakuwa na nini, I mean, utakuwa na chance ya kutengeneza life yako. Life yako vizuri na uenjoy pia your youth, because by the way ukienda shule umeet na students wenzako, ufanye like utafanya tu vitu mob. But ukikuja hapa ukijirusha, I don't know. I don't know. Group ni mzuri na ubaya wake pia ni nikwambia huko ukifanya ukinini huko, unajua sasa unatoka kwa nyumba ukiingia tena kwa nyumba. Sasa utaona nini? Utaona nini sasa? Unajua mimi hata mimi sikuwa najua the difference. But sasa vile nilitoka Walmart nikaingia group, ai, okay, group iko na pesa na iko na masaa mingi, but yes, si ya watu young by the way. Yaani yenyewe si ya watu young, ni ya watu wenye unaona ni watu wenye wako tu na familia, wako na familia zao like wamesettle. But kama tu mtu young wewe uende ukajitupe huko, yani I don't know. Utakaa tu na hiyo akili bado imelala tu hapo, kwa sababu najua sasa hakuna kitu, imagine hakuna mtu una meet naye, ni hao tu manoki ndio unashinda na wao hapo. Kama ni kulala unafanya shift mbili unalala na wao. Sasa surely mtu uko na 19 years ama 20 years, hey. Unakaa tu mahali unachangamshwa kidogo. Usikuje hapa na hiyo young age uanze kukimbizana hapa na makazi. Ujipee pia time yako pia uenjoy life, because by the way vitu zingine zikikupita zimekupita. Unaona, zikikupita zimekupita, story inaisha hivyo. So guys, mmesikia hivyo? Yeah? So mi mabeshte zangu wananiambianga, we tumekaa na hawa wanaume wa hapa, hata hakuna mtu anakumekia jokes ati anataka kukuoa. Yes, mta have fun, but hakuna mtu hata ana make jokes kukuambia aje, enyewe nataka nikuoe. Hakuna. Hakuna mtu. Na unapata tena unalala mtu hata hakuzalishi, unashindwa shida ni nini? Kumbe yeye chali amepanga uzazi na ujui. Kumbe chali amepanga uzazi na ujui, na wewe unataka mtoto mpaka unaanza kujishuku kwani ni nini naendelea? Inakuwa hivyo guys, eh? Ama unapata sasa machali, unapata machali sasa mtu ametafuta dem, hakuna dem ako hapo for you. Hakuna. Utaoa mpita njia mwenye mnapatana naye ama uoe huyo mwenye mnafanya kazi naye. So ndo unapatanga machali home wakikuja, tuseme wako vacation. By the way, saa hii ndo wanakujanga kudanganya madem. Saa hii msimu hii wa Christmas ndo wanakujanga kuwadanganya ati watawaleta Marekani. Ati watawaleta Marekani. Msitumike madem, sawa? Kula pesa na uhepa, lakini usitake mtu akukanyangie chini. Si ndio? Hii msimu ndo wanakujanga hapo kuwadanganya. Especially pia wazungu pia wanakujanga hapo Mombasa hapo sasa kudanganya mademu ati I will take you to America. Mwambie kwanza akunini, kwanza akulete Marekani ndo ujue. Si ndio? Lakini wazungu na jaribini bahati yao wenyewe. Kuna wengine wanaleta watu tu. Usilenge bahati, si ndio? Juu huwezi jua pia tena Mungu atakujia wapi. Niliwaambianga kukuja Marekani by the way, hata kama huku win green card, I think niliwaambianga hiyo kitu. Mungu anaweza, kama Mungu amepanga utafika Marekani, utafika tu na njia yote ile by the way. Mimi si niko hapa na si win green card. Kuna wengine wako hapa na bado hawaku win green card. So, yeah, ndo unapatanga machali wanatoka hapa wanakuja hapo Kenya. Tuseme ako na vacation ya 1 month.
Niliwaambia wanachukuanga hizo ma sick days, hizo ma vacation days, bado wanakuanga wakilipo hapa. So anakuja hapo, anaangalia kale kadem kazuri, anaangalia, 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 anaona haka kanaweza kaa ka wife material, anakakatia. Akirudi tena anakaweka mimba, akirudi tena anakachukua anakaleta hapa. Lakini sasa nao akifika hapa, nakwambia mambo inachemuka pia. Unaona? But kuna wale tu uka. Yaani hapa anyway, in short Marekani ni bahati. Marekani kuoa na kuolewa ni bahati. Ni 50, ni 50 50. Marriages za Marekani ni 50 50, 50-50. Mmeona sasa? Na ndoa mingi pia zinavunjikanga kwa sababu you guys, nyinyi tuseme kama couples hamuna hata time yenyu. Mimi nimechapa masaa 24 kwenye nimechapa, bwanangu amechapa masaa 24 kwenye amechapa, hatujaonana imagine for 2 days. Kurudi kwa nyumba upate mimi masaa nimerudi na yeye ametoka. Unaona? Time anatoka mimi time anarudi kutoka job mimi nimetoka. Unapata sasa hivyo mpaka mnakaa hivyo feelings zinaisha. Unapata sasa watu walishaachana, wameseparate. Yaani mko hapo tu juu ya watoto, but hakuna mtu mwenye anapenda mwingine. Hakuna mtu mwenye, yani unajua ile kukaa close inafanyanga at least hizo nini ina building feelings zenyu na love pia inakuwa strong. But sasa mkikaa mbali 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 na kila mtu akirudi kwa nyumba amechoka. Unaona? So unapata pia marriage pia zinavunjika hivyo. Marekani yani iko tricky guys, iko very tricky. Na there is no way unaweza ukaavoid hiyo. Juu lazima mfanye kazi. Kama ni unajua mwezi kuja hapa tu mkae. Lazima muanze kuinvest. Kwanza mlisikia Trump alisema nini? Alisema akiwin hii election, hata kama umetoka nchi nyingine, hata kama uko na citizenship, unarudi kwenyu. Unarudi kwenye ulitoka. Unajua hiyo kitu inaweza kuwa serious wewe. Ndio maana unaona watu sasa tukikuja hapa tunajituma kabisa, ndio at least ukae na kitu, ukae na kitu nyumbani, hata in case of anything, upate uko na mahali pa kulala ama mahali hata pa kuweka kichwa. Unaona sasa? Hivyo by then ndivyo alisema. Lakini mi imagine nampenda. Hata ikiwa hivyo tu bado mi napenda Trump. Imagine time Trump alikuwa preso, kuna doza watu hii tulikuwa tunapata. Yaani mtu hii kuna pesa alikuwa ametengewa tu zake, imagine tulikuwa tunapewa, saa hii hatuzionangi. Saa hii hakuna. Alikuwa anapenda kutupea tu pesa hivyo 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 for no reason. Juu alikuwa anataka watu wampende. Sasa huyu nani, amefanya pia life hapa imekuwa ngumu sana. Unaona sasa? So guys, hivyo ndivyo inakuwa Marekani. Marriages ni 50-50. Ni 50-50. Marriages mingi unapatanga ni watu hii by the way wamefanya hao watu wako pamoja. Cause hawapatanangi. I mean, hawana time. Hakuna mtu mwenye ako na time ya hapo ya kukaa hapo. Mna hustle, mna invest. Na sasa unapatanga mkisha invest sasa ndio tena mnatengana. I don't know guys. Life ni tricky hivyo kila mahali, mba sasa inakuwa hivyo. So young people, my young follower, please, ukikuja hapa just do something. Jitupe shule, fanya something. Yeah, usikae kazi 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 kazi. At least ukikaa hata nurse ama uta uingie kwa jeshi. At least from there sasa you can, unaweza anza sasa kufikiria sasa kuinvest nyumbani. Hizo maneno za kuinvest, sawa? Because vitu zingine zikikupita by the way zimekupita. Usikai kosa kuenjoy your youth by the way, because mimi nimeona wengi wana regret hapa, I wish I knew, I wish I knew, but sasa wamezeeka, hawana anything. Imagine. They don't have, hawajatembea mahali, hawajui mahali, wamekuwa kazi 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 kazi. Umesikia hiyo? Guys, hii alarm ilikuwa ya kuendea mtoi kutoka kwa bus. So guys, si tutaonana baadaye yake. Na asanteni sana by the way kwa support. He, mubaba ako karibu kurudi yake. He. He, wacha tu. Guys, yani si nimeng'ang'ana, I swear. Yani si nimeng'ang'ana. Yani I wish tu ningepata vacation niende tu mahali. Unajua saa hii Marekani kuna place ni summer. Hebu niambie kama unaniwatch na uko Marekani na uko ni summer, hebu niambie nichukue vacation niende huko haki hata kama ni 1 week. Nasikia my head is blowing. Nasikia nitaacha wapi watoto? Guys, bye.